Mimi kwa majina naitwa Afande Yusuph, ni mkuu wa kituo cha polisi Lupiro. Kikubwa nimeambatana na baadhi ya askari wenzangu ambao tunafanya kazi wote pamoja kwenye hicho kituo, na kubwa kilichotuleta ni kwamba tuko kwenye maadhimisho ya miaka 60 ya jeshi letu la polisi Tanzania. Kwa hiyo katika maadhimisho hayo kuna mambo ya msingi ambayo viongozi wetu wametuelekeza tuyafanye, hasa kwenye eneo la kijamii. Kwa hiyo leo tumeanza kuja hapa kwenye kituo cha afya Lupiro kuja kuwasalimia, lakini pia kushirikiana na ninyi kwa kile ambacho Mungu ametuwezesha kwa leo. Kwa hiyo baada ya hapo, nadhani kile ambacho tumekuja nacho tutawagaia au tutawapa, lakini kubwa ni mwendelezo kwa sisi kama jamii huwa tunawatembelea hapa kila wakati, sababu ni moja kati ya majukumu yetu kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa salama, au sio? Kwa hiyo tunaanza leo, nadhani maadhimisho yatakwenda mpaka tarehe 17 ambayo ndio itakuwa kilele cha maadhimisho yetu. Kwa hiyo msitushangae tutakapokuja tena, kama sio kesho, kesho kutwa, kuja kufanya usafi, kuongea na ninyi mambo mbalimbali yanayohusiana na masuala ya afya kwa ujumla wake, lakini namna sahihi ya kutusaidia kwenye kupambana na kuzuia uhalifu. Maana sio tu kwamba mnakaa tu hapo hospitali kwamba umekuja kwa shida yako ya afya afu ukaondoka. Hapana, kwamba kama unaona kitu chochote ambacho si kizuri kwako machoni pako, basi unatoa taarifa. Mazingira yote yale ya uhalifu na wahalifu, tushirikiane. Unatoa taarifa kwa daktari wa zamu au mganga ambaye yuko zamu, na bahati nzuri kwa kuwa wao na mawasiliano na sisi, basi wanatujulisha ili kuhakikisha kwamba ninyi mnakuwa salama. Sawa? Ni wasii na niwaombe, kuna tabia imeibuka au niseme kwamba imejengeka kwenye jamii yetu, hasa akina mama. Akina mama mnashirikishwa au mnashiriki moja kwa moja kuwaozesha mabinti ambao kimsingi aidha wako shuleni, hasa hawa ambao wanategemea kuanza mitihani nadhani haraka wiki inayokuja, hawa darasa la saba. Ndugu zanguni, niwaombe hasa ninyi wazazi akina mama, msifanye hicho kitu. Niwaombe msifanye hicho kitu kwa sababu mbili au tatu. Moja, huyo binti tunamtegemea kwamba akimaliza shule darasa la saba atafaulu, ataanza form 1, ataenda mpaka form 4 na ikiwezekana mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo swala la elimu ni haki yake, yaani apewe haki ya nini? Ya elimu. Hilo moja. Lakini pili, katika mazingira hayo hayo, anapoolewa katika umri mdogo, madhara yake ni makubwa. Kwanza, analazimika kuingia kwenye maisha ambayo kimsingi yeye hayawezi. Maisha ya ndoa, jamani, tunajua tuna msemo wanasema ndoa ni msalaba, au sio? Ndio wanasema bwana, yaani inabidi mtu kidogo awe ameshakuwa mkubwa na anaingia kwenye ndoa. Sasa anapoingizwa kwenye mazingira ya umri wake huo mdogo, kwanza unamkosesha haki yake ile ya msingi ambayo pia ni haki ya kikatiba, kwa sababu swala la elimu ni haki ya kikatiba, kwamba kila mtoto ana haki ya nini? Ya kupata elimu. Moja. Lakini pili, ni kosa vile vile kwa mujibu wa sheria kwamba mzazi ambaye atakuwa anatengeneza mazingira hayo rafiki ya kumfanya mtoto wake asiende shule, pia sisi tunamshtaki kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo katika mazingira hayo, hebu ninyi ambao mmepata mawili matatu hayo kutoka kwangu au kutoka kwetu, muwafikishie ninyi, muwe mabalozi wa kuwafikishia wengine ambao wana tabia kama hizi, kwamba jamani, mtoto wa kike, mtoto wa kiume ana haki ya msingi ya kwenda shule, ni wajibu wa kikatiba. Lakini pia kufanya vinginevyo Manake tunafanya makosa kwa mujibu wa sheria.